الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Al-Muharram mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia الباب الخامس الفصل الخامس في فضل الصحابة وما يجب اعتقاده فيهم ومذهب أهل السنة والجماعة فيما حدث بينهم. Na leo بإذن الله تعالى chini ya hii fasl tutaanza kuanzia قول المصنف حفظه الله، قال: مذهب أهل السنة والجماعة فيما حدث بين الصحابة من القتال والفتنة. مذهب يا أهل السنة والجماعة katika yale yaliyojiri baina ya masahaba katika vita na fitna iliyotokea. Sababu alfitna, mwanzo kabisa akazungumzia sababu iliyoletea fitna kutokea baina ya masahaba. Taamara alyahudu ala alislam wa ahlihi, Mayahudi walipanga mipango dhidi ya Uislamu na Uislamu, na hili ndilo jambo wanalofanya katika kila zama mpaka leo. Jambo lao kubwa ni kukaa chini kupanga mikakati namna gani kuwapoteza Waislamu. Hata haya mnayoyaona leo, mambo ya kusema waume kwa waume kuoana, wake kwa wake kuoana katika mashule, mambo kama haya katika nchi zao za kikafiri kuyafundisha kwa watoto, walengwa wa kwanza kabisa kwa tasrih ya walimu wenyewe kusema twaambiwa haswa walengeni watoto wa Kiislamu mwanzo kabisa. Wa ila binadamu gani aweza kukaa chini ambaye akili zake timamu akafikiria mwanamume kumuoa mwanamume mwenzake? Hivi ingelikuwa waume waoana kwa waume, kungelizaliwa tena watu na wake waoana kwa wake, binadamu ungebaki tena? Sasa haya mambo hata kwao pia wao wayajua, ni mambo ambayo hayako kwa kila mtu. Lakini lipi la wapelekea kufar leo kushadidia katika hili jambo? Bali kuna baadhi ya nchi zikalazimishwa kuwa hili jambo likubalike, lazima likubalike, sipokubalika misaada fulani haitofika. Imefikia hali leo ikiwa mtu ataka kwenda kuishi katika nchi zile ambazo baadhi ya watu hudhania kuwa nchi zile ni kama mtu amefika peponi, na Waislamu wako katika Waislamu leo katika nchi hizi, kama kwa mfano Kenya hapa, hushikana mikono wanaume wawili wakasema kuwa sisi mahanifi na kwetu wataka kutuua kwa sababu ya kuwa mahanifi. Kwa hivyo la kufanya ni kuwa tuomba mtuchukue kwenu ili tupate hifadhi. Basi na kwa kuwa wao wapenda mambo haya na hawa ni Waislamu, moja kwa moja wapokelewa na kuchukuliwa na kupelekwa, sababu ndivyo wanavyotaka.
Na kumbe uwaongo, wakishafika kule kila mmoja na mke wake, hata mambo hayo hawanayo, ili mradi wafike tu kule, hawanayo haya. Imekuwa ndiyo njia siku hizi yatumika na wapasiri ya kwenda katika nchi za Umarekani na kwenda katika nchi za Umagharibi huko bara Europa. Hii ndio njia wanatumia sasa, na wao wakawasadikisha kwa sababu wafurahi. Mayahudi kufaru wafurahi kuona kuwa baina ya Waislamu kuna muozo. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili jambo walilipanga wakati huo. Fadassu makiran khabithan tadhahara bil islam kadhiban wazuran huwa Abdullah ibn Saba min yahudi al-Yaman. Wakachomeka bwana mmoja aliyekuwa na vitimbi muovu kweli kweli, akadhihirisha Uislamu kwa uongo na uzushi, wala hakuwa Muislamu, aitwa Abdullah ibn Saba, Yahudi katika Mayahudi wa Yaman. Na hivi ndivyo inavyokuwa pale popote panapokuwa na watu wa haki, watu wa batil wakiwa hawana njia ya kuwavunja, huchomeka watu. Hata katika da'wa salafia leo hii hali ya mtafaruku mnaoiona, mara fitna huku mara fitna huku, haiko mbali. Kuna watu wamechomekwa katika hii da'wa, walete fitna ndani yake. Kitu gani cha mbebea mtu aenda mpaka kwa mwana wa chuoni kumwambia mwana wa chuoni yule anasema hivi, wewe wasemaje? Na huyu asema hivi, mpaka watie dhiki baina wana wa vyuoni wakawagongesha. Mara ngapi yatokea mambo haya? Hawa kweli wana nia safi? Ama haya yalikuwepo wakati ule wa masahaba, leo hayawezekani kutokea? Yawezekana tena sana, na watu watakikana wawe makini sana katika hili jambo. Kuna watu huchomekwa, malengo yao ni kuleta fitna baina ya watu wa haki. Haya yapo tu, lakini watu watakuja kujua baadaye, kumbe ni kweli yule bwana alikuwa si mkweli. Watakuja kujua baadaye, watajua. Na baadhi yao washaanza kujulikana mmoja mmoja kuwa hawa kazi yao wamechomekwa kuleta fitna baina ya Waislamu. فأخذ هذا اليهودي ينفث حقده وسمومه ضد الخليفة الثالث من الخلفاء الراشدين عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه، ويختلق التهم ضده. Huyu Myahudi akaanza kupuliza chuki zake na sumu zake dhidi ya khalifa watatu katika makhalifa waongofu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardhah, akawa atunga tuhma dhidi yake. Maalasaf hizi tuhma mpaka leo za kubalika na baadhi ya watu kama Sayyid Qutb. Sayyid Qutb hizi tuhma za Abdullah ibn Saba ameziweka katika vitabu vyake na katika vitabu vya IRE katika syllabus ya Kenya pia haya mambo nakumbuka tukisoma wayataja kama ambaye ni kweli kwa Uthman ibn Affan alikuwa akiwapendelea jamaa zake, Uthman ibn Affan alikuwa akitumia pesa za daula vibaya, sio Uthman ibn Affan alikuwa shazeeka, wakawa kuna jamaa zake humchezea. Hivi hivi ndivyo alivyozungumza Sayyid Qutb. Na hawa mabwana hapa wasiofahamu ilmu ya dini wakatia kwenye IRE, ikawa wauliza kwenye IRE maswali kama waulizwa ni kitu gani kilichofanya Uthman ibn Affan kupenduliwa, kuuawa, mambo kama hayo. Sasa wewe andika alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya, yani wewe wakawa wamfanyia ta'na Uthman ibn Affan ili upate max. Waandike. Watu wafundishwa mashule. Uongo mtupu. Hakuna hata moja alituhumiwa Uthman ibn Affan limethubutu, hata moja halikuthubutu. Faltaffa hawlahu man inkhada'a bihi min qasir an-nazar, wakamzunguka huyu bwana wale waliodanganyika naye katika walio na mtizamo mfupi wasiofahamu mambo, wa dhi'afi al-iman, na waliokuwa na udhaifu wa iman, na hao wako wengi. Leo ukisimama ukimzungumza mtawala yoyote hutokosa wafuasi, bali leo utachukuliwa wewe ndiye shujaa.
La yakhafu fillahi lawmata laim, huyu haogopi kwa ajili ya Allah lawama mwenye kulaumu. Kwa nini? Sababu akisimama juu ya mimbar ananguruma, hajali viongozi wote hawatukana. Sifio Shafi, angalia mzima mbele ama nyuma. Almuhim, leo aonekana anayewazungumza viongozi kuwa ni shujaa mkubwa sana, hakuna mfano wake. Ama hamjaona hilo? Angalia al-ghawgha wanavyofanya. Fulani mashaallah, Sheikh fulani bwana, oh, haogopi yule. Kumbe hawajui huyu yuko kinyume kabisa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukafundisha mafunzo mtu, sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isma' wa ati' wa in akhadha malak wa daraba dhahrak. Wallahi shawasikia watu kufanya istihza na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isma' wa ati' wa in akhadha, fanya hivyo, afanye istihza. Wa in akhadha malak wa daraba dhahrak, sema ashabu isma' wa ati'. Na hapa kwetu kuna ghaugha wengine hujitia, hata wale wa ta'atulatul umur pia tujawaona wafanye istihza, istihza na salafiyin. Mambo yako watu wenye imani dhaifu wasiofahamu dini ya Allah, al-ghawgha, watu wa madebe tupu ya kelele, hawataki kusoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu jambo la ta'atulatul umur lenda kinyume na moyo na nafsi inavyotaka, sababu nafsi haikubali, mbona yuwala peke yake yule wala kule. Kwa hivyo watakogawanyia naye yule la pesa yule. Ni kweli atakwenda hesabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Mtume salama kufikia kusema kuwa wapewe haki yao wale viongozi, wasallallahu haqqakum, na haki yenu muombeni Allah, lakini wapeni haki yao. Na katika sunna kumuombea kiongozi Allah amuongoze katika sunna. Bali ukimwona mtu amwapiza kiongozi, wajua wazi huyu ni mtu wa bid'a. Katika alama za watu wa bid'a kuwaapiza viongozi walizozitaja ulama as-salaf. Kwa hivyo dhi'af al-iman muhibbi al-fitna, na watu wanaopenda fitna kama kina Qaradawi. Qaradawi angekuwa wakati ule angemuunga mkono kikweli kabisa, maana yeye mwenyewe asema kuwa watu wasema mimi ni katika khutabaul fitna, Allahumma ahshurni ma'a khutabail fitan, naam ana khatibu fitna. Yukubali, imerekodiwa maneno yake kwenye video yazungumza kwa ni khatibu wa fitna, na muomba Allah, Allahumma ahshurni ma'a khutabail fitna, hivi hivi wazi wazi. Khariji quh, basi jizere halitubishi, zere lishazeeka kwisha wakati wake, hawezi sasa hata kupigana na bakora, ilikuwa arudi nyuma, wacha ya mambo. Na kuna watu huku katika mahizbi wanaomtetea, na wakisikia maneno watasema waona kwa tukano wanaovioni bwana. Akishakuwa mubtadi' sasa haisabiki katika wanaovioni, huu ni mubtadi'. Na kuambia watu kuwa ni mwana wa chuoni, huu ni kuwaghuri na kuwadanganya ili waende wakamsikilize wapotee. وانتهت المؤامرة بقتل الخليفة الراشد عثمان رضي الله عنه وأرضاه مظلوما. Mipango hii na fitna hii aliyoieneza huyu Myahudi ikaenea ikafikia mwisho wake kuuawa kwa khalifa muongofu Uthman radhiyallahu anhu madhluman, wakamdhulumu wakamuua. Wa ala athari maqtalihi hasala al-ikhtilafu baina al-muslimin, kuuawa kwa Uthman radhiyallahu anhu arda ikaleta ikhtilafu kubwa baina ya Waislamu. Mpaka leo athari yake ipo kutoka wakati ule mpaka leo athari yake ipo. Angalia shum ya kutoka nje ya taa ya viongozi, habari yake ndio hii, kutoka wakati ule mpaka leo, mpaka hivi sasa sisi twaishi, athari ya kile kilichompata huyu khalifa muongofu iko mpaka leo. Waislamu hawajakuwa kitu kimoja kutoka auawe Uthman mpaka leo, hawajakuwa kitu kimoja.
Ikhtilafu nyingi zilienea. Washabbat alfitna, fitna zikawaka zikawa ndio zimezagaa. Bitahridh min hadha alyahudi wa atba'ihi, ana huyu myahudi huyu na wafuasi wake, akawa yuwazichochea zile fitna. وحصل القتال بين الصحابة عن اجتهاد منهم, mpaka ikapelekea kutokea vita baina ya masahaba kwa ijtihad walioifanya. Aliyepata na ajiri mbili, aliyekosea na ajiri moja. Ma baina al-ajr wal ajrain. قال شارح الطحاوي أو الطحاوية، شارح الطحاوي ابن أبي العز الحنفي رحمه الله، على شريش العقيدة الطحاوية سمع: إن أصل الرفض إنما أحدثه منافق زنديق. أصل يوشيا aliyeuzua ushia ni munafiq zindiq. Munafiq adhihirisha Uislamu aficha kufuru, zandiki. Qasduhu ibtalu dini alislam, makusudio yake na malengo yake ni kubatilisha dini ya Uislamu. Walqadhu fi rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kumtia dosari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama dhakara dhalika alulama, kama walivyotaja haya wanaovyuoni. Fa inna Abdullah ibn Saba لما أظهر الإسلام، عبد الله بن سبأ alipodhihirisha Uislamu, arada an yufsida din al-islam bimakrihi wa khubthihi, akataka kuharibu dini ya Uislamu kwa vitimbi vyake na uovu wake. Kama faala Bulis bidini an-nasraniya, kama alivyofanya Bulis kwa dini ya Manasara, ndivyo alivyofanya. Fa adhhara at-tanassuk, akajidhihirisha kuwa ni mtu wa ibada nyingi. Na wengi katika mubtadi'a utaona wako hivi, wajidhihirisha kama wao ni zuhad, hakuna kama wao, kama kina Amr ibn Ubaid. Amr ibn Ubaid alikuwa zahid, hataki chochote katika dunia. Abu Jaafar al-Mansur al-Khalifa al-Abbasi alivyoona wale fuqaha wengine waja kwake wachukua senti awapa u'tiyati wawapa katika Baitul Mal, Amr ibn Ubaid amwangalia, ambaye mstaki kitu, chukua la mstaki. Asema kullun yamshi ruwaid kullun yatlubu sayd illa Amr ibn Ubaid pekee. Na alikuwa mgumu khalifa, alikuwa apendi kutoa. Sasa alikuwa yofurahishwa na Amr ibn Ubaid, hataki kitu, Mu'tazili, akaghurika naye. So wakati mwingine ahlul bid'ah na watu waovu wadhihirisha kama wao ni watu wa ibada nyingi, kumbe waongo kama wao hakuna, waongo kabisa. Ukimwona ajidhihirisha kama ni mtu wa ibada, kumbe ndiyo masiyada hiyo, mtego yoweka ili atege watu, awatie kwenye bid'a alizokuwa nazo. Faadhhara at-tanassuk thumma adhhara al-amra bil ma'ruf wan-nahy 'anil munkar, kisha akadhihirisha kwa yeye amrisha mema na kukataza maovu. Na katika mema anayoamrisha au maovu anayoyakataza ni kuwazungumza vibaya viongozi, bali alikuwa akiwaambia hili jambo mkilitaka anzeni na kuwazungumza vibaya viongozi. Na wale khawarij walikuwa wao lao kubwa walikuwa wataka dunia, kama walivyo leo khawarij. Nyi msisikie hizi kelele zote hizi, kelele zote ni kwa sababu hao viongozi pengine kuna mali ya umma, wala ni kweli, wala mali ya umma waweza kuwa waizi waiba, wala mali ya umma, ni kweli. Sasa wewe wapiga vita kwa nini? Kwa sababu ya ile mali. Bimaana yeye akiwekwa ajifanya yeye atakuwa mwema sana, atazipeleka zile mali katika sehemu zake zinazostahiki. Bure yako. Vitunguu na tomato watuibia, tukikupa nchi utafanyaje? Wangapi katika watu wevi kweli kweli wameshindwa katika biashara ndogo ndogo kuwa waaminifu. Mtu katika mizani mwizi, wapata watu karibu watu wengi katika haya masoko wanauza hawa ni fundi wa mizani, kila mmoja fundi wa mizani. Fundi wa mizani atatafuta njia yote ya kuibia.
Yeye ataka kilo moja katika 100 tu. Akiuza ona 1000, kilo 1000, tani moja ana kilo 10. Kwa faida gani? Alafu akushikishia bei. Huku washikishiwa bei, huku wapunjwa kwenye kilo. Wewe una umepata, kumbe umefuta, oh, ukaandika zero. Hakuna kitu mpata. Jamaa wamekuchezea. Alafu hawa hawa wapiga kelele kwa viongozi wa hizi. Sasa nyinyi mmeshindwa kwenye maharagwe na kunde, mmeshindwa kwenye ngano, mtaweza kutawala watu nyinyi? Lakini mwanzo watu wa fitna waanza na viongozi mwanzo. Ukishamwangusha kiongozi watu wachanganyikiwa, hawajui wanakoelekea. Yani watu hawaoni thamani ya ile amani wanaoishi nayo. Wengi katika watu kwa watu wa fitna. Kwa huyu akajidhihirisha kama ambaye awatakia kheri wale. Kama mtu leo asema mimi ingelikuwa mimi ningewaletea mifereji ya maji mpaka majumbani mkanwa maji kila wakati. Mimi nitawatengezea mabarabara, watu wapata tabu, mashule nitayaongeza, na maneno kama hayo huwa ndio yatumika. Na hii nitafanya, na hii nitafanya. Kesho muona amekaa kwenye kiti amea kitambi tu polepole, chafura chafura, hakuna shule, hakuna barabara, hakuna chochote, asimama mwingine sasa, mimi nitafanya hivi, yule bure kabisa. Kwa namna hii ndio watu wa fitna wanavyokuwa, ndio maisha yao yasonga. Kisha wakaleta mfumo wa demokrasia, ndio kabisa mfumo wa wevi, mfumo wa wevi. Iba iba, ukiingia iba vile waweza kwenye miaka 5 10, iba. Ukishamaliza mwingine aingie. Sasa watu wa fitna utaona mwanzo, mbona yule kiongozi yule aiba yule. Ni kweli aiba, kweli inawezekana aiba, lakini thamani ya ile amani unaoishi nayo ushukuru. Kila mmoja ana yake, atakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe Allah amekuafu na masuhulia ya uongozi, sema alhamdulillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala hatta saa fi fitnati Uthman wa qatlihi. Huyu Myahudi akaenda mbio mpaka akafikia katika fitna ya kumuua Uthman radhiyallahu anhu wa arda. Thumma lamma qadima ala al-Kufa adhhara al-ghuluwa fi Ali. Alipomaliza sasa, shamaliza Uthman ashauawa kule, akaenda Kufa. Kule Kufa akadhihirisha ghuluu kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ifa ahlul bait, ahlul bait ya jamaa, ahlul bait watwafa na wao, kama walivyo leo Mashia. Mwana mtu ajipiga kifua tu, ya Hussein, ya Hussein, Hussein, Hussein. Na wao ndio walomuua, na wao ndio walomuua Hussein radhiyallahu anhu arda. Sema wa adhhara alghuluwa fi Ali wan-nasr lahu. Kule Kufa akadhihirisha ghuluu kwa Ali ibn Abi Talib na kuwa atakumnusuru Ali, liyatamakkana bidhalika min aghradhihi, ili apate malengo yake huko. Wabalagha dhalika Ali fatalaba qatlahu, habari zikamfikia Ali radhiyallahu anhu, akataka kumuua huyu bwana. Faharaba minhu ila Qarqisa, akakimbia katika sehemu inayoitwa Qarqis, kimbia huko. Wa khabaruhu ma'rufun fi tarikh, na habari yake yajulikana katika tarikh. Hata mashia pia katika vitabu vyao wajua kuwa asili yao ni huyu Myahudi Abdullah ibn Saba. Ndio mbegu iliyopandwa, alipanda mbegu ya ushia. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، acha kauli ya Sheikh al-Islam insha Allah ndefu na inafuata tuisome insha Allah taala katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.